Mkoje? I hope mko salama jamani. Inasikitisha kuona Charles ameitwa hivyo hivyo kwa kiona, ndio huyo ameenda. Tukiangalia Dev naye ndio huyo na mke wake ndio hawa pia wamfanya ajali na sasa hapa yani watu yani hey, ukiangalia kama OCS huko OCS kuna msichana ambaye yafanya nini, ambaye alikuwa ni girlfriend yake, wakawa wanafanya naye biashara. I think alimkuta akiuza hizi bangi hizi, wakawa wanauza pamoja. Sasa vile walikuwa wakiuza pamoja, akamtia mimba, wakadanganyana hapo, ndio huyo akamwacha msichana, ndio huyo ataka kumsaliti. Anasema kuwa kama hautashughulikia mtoto nitakusema, nitakuseti, na yeye ndio hajali. Ashatumana huyo aipoa fake aende amtafute ule aliyekuwa kwa ule alikuja kwa Dev ule wa kwanza ule. Aya, akasema aende amtafute amnini, yaani huyu aipoa wa zamani huyu wa kwanza ule aje amshike huyu msichana, na yeye akashikwa na wakina Dennis huko. Sasa huyu aipoa akashikwa na wakina Dennis, wameongea kwa simu, amewekwa waongea kwa simu, ameongea na pale. Kinachonishangaza ni yani OCS bado yumo tu kumtafuta vile atakavyomwangamiza Dev. Manaka asema nilikutuma kule ofisini uende umfanye nini, ufanye uchunguze na umumalizie ule, haukufanya hivyo. Bado tu huku amempeleka vile alivyomfanya Dev, lakini bado yuko hapo hapo, bado yuampangia. Yaani huku OCS vile alivyo pale, wakati huu tunavyoongea, yuampangia Dev vile atakavyoangamizwa. Ukiangalia naye Dev mwenyewe asemekana kuwa alikoko yuenda Garissa kumsaidia nani J. Sasa ndio wakapata hiyo ajali. Haya, wanasema mayai ngumu ndio wamemfanya nini, ndio waliofanya gari yao ikaanguka. Haya, huku ukiangalia huku kwengine huku kwa wakina Shampe huku nako pia Dev ndio huyo huyo mmoja anayetajwa hapo. Yani wote hawa yani hizi yani wameungana kabisa kumwangamiza. Na tukiangalia kabisa kila kitu, hivi vitu vyote ambavyo wanavifanya tu kuleta distraction ili wasiende huko Zanzibar kule wanatoka kwenda. Manake iwe tu ni wakileta tukio hii watu wa focus pale, kama ni kuchangisha hela wachangishe huyu mtu mwingine, na iwe tu sasa ni hapo, ili watu mpaka wafika mahali wachoke, time ikiendelea kuisha. Na nikikumbuka vizuri tu pasta alivyokuwa akisema ile mara ya kwanza kabla ya mambo yachemke hivi, vile alimwambia Dev, usipoenda Zanzibar watu wako watakwisha. Alimwambia ile siku alikuwa ameenda kupeleka ile dhabihu ya Fredi ile ya kwanza ile 70K. Ndiye akawa asema asipoenda watu wako wataangamia. Njagi yuko wapi? Unaona, akawa yuuliza hivyo. Na tunaona kweli vile mambo yanavyoenda, watu ndio hawa. Hatujui sasa hata Ibrahim yuko wapi? Manake ni jana ndio nilikuwa hata naona vile nani nilikuwa nishaona vile kuna kaa. Nikajua hapa huyu Charles mwenyewe alikuwa yuakani kama kichwa chake hakiko sawa. Charles mwenyewe ndio huyo, wamfanya bidii mpaka wamemuita kwa kioo. Wamemwangisha, amewanga kama upepo, akafika hapo. Brava ameshikwa na maasira, hata ataka kuchukua shoka amkatekate. Yani hapa ina maana kuwa manake walimuuliza, nilisikia Shampe akimuuliza wewe ulikuwa mbona uliharibu mipango yetu, ulienda kinyume na mipango yetu. Akasema alikuwa kwa yataka Charles afanye nini, aende amchunguzie. Kumaanisha mpango wao ulikuwa ni Charles aje achunguze huku, lakini Charles naye akaepa na mapema. Sasa Bravo hakumpata, ndio masira yakaanzia pale. Mungu wa Mungu jamani, umsaidie tu nani Charles, manake we angefungiwa tu huyu kama vile Fredili alivyokuwa amefungiwa akaangaliwa vizuri hapa, sioni kama hapa pangekuwa hivi, sioni kama pangefikia hapa, lakini haina shida, acha tuachie Mungu. Kama huja subscribe, kindly subscribe. Kama huja nani, comment pale tu pia, and then tuzidi tu kuomba.
Tuzidi kuomba, maanake kila siku ukijifunika kwa nani, ukijiombea, ukijifunika kwa yani kwa damu ya Yesu, na ukiwa unataja unasema watu wanaoniita kwa kioo, ama mtu akijaribu kunipeleka kwa kioo asinione, aone giza tu. Yani iwe ni maombi kama yale, wajifunika na yale yanakuwa yanaweza saidia, yanaweza kuwa yanasaidia sana. Charles ameenda tu hivi. Charles, I wish. Charles, I wish usingekuja. I wish ungekaa tu vile ulivyokuwa umekuja na umeomba Mungu wako msamaha. Afadhali ungeenda tu kakaa kando kidogo, mambo ya poepoe, ama muongelelee kando na kamera kuliko vile ilikuwa ikaja ikafika hivi kule. Manake ile siku uliongea tu hivi au kupitisha siku mbili, Bravo ndio huyo akaja akakufinyaga tena. Naye hata juzi akawa yasema, "I wish I could just kill this guy, I wish I killed him." Na ndio akawa ameshika shoka hivi, hatujui atafanywa nini Charles mwenyewe. Charles mwenyewe hata akiwa na Ibrahim pale kichwa ni kama hata akifanyi vizuri. Yaani huku watu wako, yani hata Oti naye anaulizana nini na Dev? Oti anaulizana nini na Dev mpaka ampeleke kwa ule mzee akamuninia akawafanya wafanya ajali huko. Ay, ni sawa watu wangu tu.